Yes, so guys, welcome back to Steve K Media. This is Steve Kinyanjui, and of course uko ndani ya Steve K Media. So we are doing WiFi installation, and as you can see, hiyo ni kikingi cha stima, that is the pole ya stima ambapo the WiFi inatolewa pale. This is the neighborhood hapo kwenye rooftop. That is a neighborhood. Ukiangalia kuna stima hapo, ndipo the WiFi imeweza kuwa kuletwa through, inapitishwa tu huko juu kwenye vikingi vya stima. And so I will be taking you through this process ya WiFi installation in this house, as I said earlier. Na ukiangalia kwenye, so hapo ndipo tumeshushia the WiFi, and then imekuja imeingilia kwenye mlango wa nyuma, kuna ka balcony kadogo hapo. So hii mlango ya nyuma inaingia kwenye kitchen. So tuliona badala ya kuzungusha sana, this is the best place ya kuweza kuwa kuiletea. So tumeishusha from the pole pale juu, imekujia kwenye that ka balcony, ikaingilia kwenye mlango wa kitchen, kuingia kwenye balcony, then from there inaanza kupandishwa. So inaanza kuwekwa kwenye ukuta, tukiweza kufuata place ambayo iko na what we call a socket, ili the router ikisema ni kukaa pale inakaa directly kwenye socket and not from the extension. So this is it. This is the guy ambaye is behind all this, ambaye anatufanyia the installation ya WiFi. Kumbuka this is on site, wale wanajiita on site. One thing ambayo ni mzuri sana na these guys ni kwamba in the previous house, ukiangalia by the way kwenye hii channel utaangalia before this video, before uploading this video, there is a video that I had uploaded nikionyesha kwamba we relocated into a 2-bedroom house, and I did a 2-bedroom house, a empty house tour. So kwenye that utapata nilikuwa naguzia nikisema kwamba mahali tulikuwa tunakaa we had the WiFi, tulijiinstalia sisi wenyewe the WiFi. And so wakati umesema ni kuhama, these guys ukiwapigia simu, that is on site, wanajiita hivyo on site. Ukisema ni kuwapigia simu, the amazing thing is that they relocate with you, wanakutolea WiFi mahali ulikuwa unakaa, wanakuletea mahali ingine, na ni bure, free of charge, there is no charges wakati wanasema ni kufanya that process. So as we continue, ukiangalia sasa tuko almost kufika kwenye socket, ambapo hapo sasa tukishafika kwenye that socket ndio tutaweza kuweka what we call our charger ya router, and then of course inaweza kapeleka moto kwenye router na WiFi inakuwa sasa ina function vizuri. So as I was saying earlier, ukisema ni kuhama place yoyote ambayo unasema ni kuhama, for as long as wako na coverage, unafaa unielewe vizuri, for as long as they have the coverage, place ambayo unaishi, the on-site wako na coverage, wanafika huko. Ukisema ni kufanyiwa installation, in the previous house tulikuwa tunakaa, kufanya installation the process ilikuwa inakuja hivi: you just call the guys, and then wakisema ni kukuja, what you will pay is you will pay for the router and then you will pay for your monthly subscription. Kama umesema ni kuchukua maybe let's say 8 Mbps ama 10 Mbps, 15 Mbps, depending on the Mbps ambao umechukua, ndio iko na the different charges. So kama umechukua 10 Mbps na unafaa ulipe 2000 per month, utalipa tu 2000 per month, and then watakulipisha the router, because router ni ya kwao, watakuja na router ya kwao. Na pia kama uko na router ya kwako, no worries, wewe utalipa tu the charges, the Mbps ambazo wewe unataka kutumia mwisho wa mwezi. So that is the only thing. Lakini mambo na kuhama ama place unataka kuinstall that WiFi, wakisema ni kuingiza kwenye nyumba, hawakulipishi labor. Labor inafanywa bure, wao wafanye everything na wakuletee your WiFi kwenye nyumba. So they are good guys. Nimekuwa tukiwatumia for almost an year, almost one year. And the reason as to why we had to install the WiFi even from the previous residential ama residential mahali tulikuwa tunakaa before, It's because I was so much interested in forex, so I had to have the internet ili niweze kuwa nina learn 1 2 3 on forex. Today at least I can say niko profitable kidogo. So we are also in the process of learning this thing. Now hiyo kamba kuna vile ameikata alafu akatoanisha that kwenye hiyo kamba akaikatanisha. Atakuwa anafanya the full installation, and of course I'm going to take you through kila kitu ya the process ambayo inaenda ku happen hapa. And so these are reliable guys, ni watu ambao wako very reliable, na just in case huwa ina happen mara kidogo sana, unaweza pata maybe once in a month if there is any maintenance and the engineers maybe wako kwenye pole kule juu wanafanyia mtu installation mahali fulani, unfortunately maybe wanakuwa wanakata the net from your end, wataku alert, wanakutumia message, wanakuambia "We apologize kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, our engineers wako on ground kuhakikisha kwamba." So na ikipotea, iliwahi potea once and it's just like a few minutes, alafu the WiFi inasema ni kurudi. So nikisema these guys are reliable, ninamaanisha they are reliable. So this is Steve K Media. Of course, tuna appreciate sana for the growth. In a couple of days tumetoka from 1.1.914 1 point around, tulikuwa tumebakisha around 20 something subscribers, 20 something subscribers tuingie 2000 subscribers. And lucky enough, you guys mmefanya ile kitu. We have seen your support, because as we speak we are now road to 5000 subscribers. And as we speak, road to 5000 subscribers, na mmetutoa from 1900 subscribers, saa hii tunaongelelea tuko 4800 plus, 4800 plus, almost kidogo tu tuweze kufika 5000 subscribers. So sasa tunaweka road to 10,000 subscribers. So you guys, I know we can do this, tuweze kufika 10,000 subscribers. This is a machine ambayo wanaitumia. Kuna cables kidogo, wanachukua the cable, wana connect na sijui whatever. So sitakuwa naongea sana concerning these machines and everything because yeah, I'm a journalist by profession, so hii vitu ya nini kidogo inanipiga chenga. So but I had to document this because it's a new journey for us. It's a new journey for us. Remember us coming into Murang'a County, we are from Lamu County originally. Tunatoka Lamu County, watu wa Mpeketoni, shout out, eh? Tunatoka Mpeketoni, Lamu County, place inaitwa Hongwe. Hapo ndo nyumbani, hapo ndo home kabisa. So we relocated from Mpeketoni and we came to Murang'a County kikazi, na God has been faithful to us. We are here kuanzia 2023 mwezi wa tatu tarehe 1 ndio tuliingia county ya Murang'a tarehe 3, tarehe 1 mwezi wa tatu 2023 ndio tuliingia this county ya Murang'a, and God has been faithful to us. So as tunaendelea, mtu anaweza akauliza mbona uweke WiFi kwa nyumba? I said there is the forex that nilikuwa ninataka sana. I was very much interested in learning forex. Another thing is that I had this YouTube channel nikiwa campus, nilifungua nikiwa campus pale. And the reason as I wanted to do all this is because profession wise I was doing mass communication. So mambo na journalism ndio ni kitu ambayo nimeifanya. So I wanted us to have or rather I wanted to have a YouTube channel because I believed after campus I will venture fully into mambo na interviews, content creation, vitu tu mingi, and YouTube was a platform ambayo ingenisaidia kufanya all this. So that is why I had to have this channel, and I really appreciate because tunaendelea tu vizuri. Now tukifika 10,000 subscribers, tuendelee tukiendanga vizuri. I believe that all things happen na reason yake. Yeah, there was a time nilikuwa niko very very much dormant kwa YouTube.
lakini saa hii tumeweza kuwa kurudi in full force, in full force. So what this guy here, my friend, is doing, the gadget ambayo ameichukua, atakuwa anaunganisha waya, ni fiber. So yeye atakuwa ni hiyo machine, kazi yake ni kuunganisha, akiweka nusu side moja alafu nusu side nyingine, anafanya nini? Anaunganisha waya. The gadget ambako ameshika ni kakukata, hako kanatumika kwa kukata. So akisema ni kuweka that ka fiber pale ndani, alafu anafunga, akibofya hapo anakata, ndio kakuwe na a smooth end, ndio aweke kwenye that machine ambayo ameweza kuwa kuhang kwenye shingo. Akiweka hiyo side, as you can see, anaweka hivyo, na pia on the other side ameweka the same. So after that the machine inaunganisha hizo, unaangalia the screen inaonyesha, na hapo bado imekataa, so kunaonyesha kuna mahali haiko smooth, so lazima tena atoke aweke tena kwa kale ka machine, akate tena until ikuwe very smooth. So kazi ya hiyo machine ni kuunganisha that ka fiber and this ka fiber zote zikuwe one thing, ili iweze kutransfer the data ama the net, whatever. Mimi hapo nilisema na mbona engineering kidogo. Yes, so hiyo ndio the essence of that machine, ni kuunganisha those two fibers zikuwe kitu kimoja, sawa sawa. Yeah, so still in the process, anajaribu ku make sure that this inakuwa very much smooth. As I said, ikuwe very smooth, aweke one end on the left, the other end on the right, and then aziunganishe. So bado anakata, so lazima zikuwe very smooth ili the machine iweze kuwa kudetect na ziweze kuunganishwa. Ikipata kwamba kuna shida kidogo, inamuonyesha kwenye screen na inamwambia ni hiyo ya right ama ni hiyo ya left ndio haijakatwa vizuri. So anatoa ile ambayo haijakatwa vizuri, anaikata vizuri and then anaiweka pale. Akiweka pale, akisha close the machine, kitu inafanya inazileta pamoja and then inaziunganisha, inakuwa ni kitu kimoja, so inaweza ikatransfer that net vizuri. Yeah, so as you can see, ndio hiyo inafaa ishikane. Let's see kama this time itafanya ile kitu. Nice. So that is it. Unaona inashikana and then inakuwa cable moja ama waya moja, and then kuna ka straw kidogo anaweka pale, then hako ka straw after imeshikana anaweka tena kwenye the same machine ili kakue very much sealed, ili at least the transfer inaweza kuwa inafanyika vizuri. So this is Steve Kinyanjui nyuma ya kamera, and this is Steve K Media. We are still appreciating, very much appreciating for your support. So tunaomba tu mzidi kutusupport, mzidi kusubscribe into this channel. We are actually at a road to 10,000 subscribers, road to 10,000 subscribers, and we believe that we can hit this. Let's see whether tunaweza tukafika before December. Is sasa tuko mwezi wa 10, so let's do this. Let's see whether before December tunaweza tukaingia into 10,000 subscribers, 10,000 subscribers, 10,000 subscribers within those few months. Itakuwa it's a big milestone, a big, big achievement, na tuta appreciate tena sana. Already we are appreciating for the fact that mnazidi kutupatia the support. We really appreciate, and of course we'll be bringing more of this content. We had an empty house tour. Baadaye we are planning to do a furnished house tour. Nyumba ya yote tutafanya the house tour kando na the empty one. This one is the WiFi installation. Tuna install the WiFi. After WiFi installation, pia kulikuwa na shower. Shower ilikuwa tena lazima we had to buy our own shower head and then we do the installation of the same. So it's another video. We'll be doing the shower installation, bado kuna WiFi installation, then we shall be getting into different types of content. So it's a channel ambayo sahi we are not going to be dormant. We are no longer going to be dormant. God atatusaidia. We shall be bringing content after content just for you guys, and so that mweze kuwa wa kufurahia. So the router ndio hiyo.
Anajaribu kupimisha from kwa socket that charger yake inaweza ikafika wapi, ili at least akisema ni kuimount hapo ikuwe easy. Then akishajua mahali inafika, lazima aweke tumisumari tuwili, kwa sababu nyuma ya hiyo router kuna mahali ambapo inafaa idungishwe tu kwa kamsumari kwa mfano, alafu ndio inafanya nini, ndio inashikilia kwa ukuta. So lazima adungilie hiyo ya kwanza, then ya pili hawezi akadunga because hajui itafika wapi. So he had to do some measurements. Lazima afanye some measurements kutoka kwa kashimo ka kwanza hadi ka pili, akate that ka piece kamsaidie kufanya the measurement ili apigilie msumari wa pili, then from hapo aweze kumount that router, ili router iwe inakaa tu kwa ukuta yenyewe bila ya kuharibu ukuta. Yes, so that is the essence of it, because pia ikisema ni kuwekelea na hako ka msumari kamoja, of course itahang, so lazima ziwe mbili ili the router ikuwe iko safe ikiwa iko pale juu. So that is it. Anafanya the measurement, so that is the measurement from msumari ya kwanza hadi msumari ya pili sasa. Alafu misumari ikiwa yote miwili, sasa anaweza akapimisha those two holes pale nyuma ili router iweze kuwa inashikilia yenyewe kwenye ukuta. So that is the essence of it. Huto tumisumari ukiwa na router imesimama hapo ni kwa sababu kuna tumisumari ambapo tuna act kama tumiguu twa hiyo router, inaipatia nguvu na uwezo wa kusimama. Yes, that is it. Bado tunaendelea vizuri, bado tunaendelea vizuri. This is Steve K Media. Yes, if you have not subscribed into this channel, tunaomba tu ukaweza kuwa kutufanya that favor and you do the subscription. Subscribe. Ukiangalia either on your right utaona kuna a subscription bar pale, you can press that na uweze kukua among the big family of Steve K Media, the big family of Steve K Media. Yeah, as we are going on to kigrow to sasa tunaelekea 5000 subscribers, and then from that Mungu atusaidie, and then you guys mzidi kutupatia the support tuingie 10,000 subscribers. So that is a whole family of Steve K Media, a thing that we don't take for granted at all. So what is doing, kuna a small a box kidogo, let me call it so, and then hapo ndipo anafungia that fiber or that hiyo cable ya yellow ili iweze kufunikwa hapo, and then from that the signal inaweza ikapelekwa wapi? Inaweza ikapelekwa kwenye router, and then router ikiwa on, WiFi inaingia, because that is the black cable ambayo imetoka juu kule kwenye pole ya stima. So imeconnectiwa sasa na hiyo maujuzi ujuzi ambayo imewekwa hapo ya kutumia those two machines, and then ikishakamilika inaconnectiwa na router, ili sasa router inaweza ikapick the net from, inapewa the signal all the way from huko juu kwa pole, ili sasa inaweza ikafanya nini? Ukiweka on inakuwa ni kitu, inakuwa bahali yake. Yes, kila kitu inakuwa sawa sawa. My name is Steve Kinyanjui. Naona tuko almost kumaliza this video, because now that is how our router and the system inakaa ya WiFi. Hapo ndiko kwenye socket, hiyo ndiyo charger ya router ambayo inaipatia power, so inaipatia power pale juu, and then from there we have our WiFi. Sasa iko ready. I said wanajiita onsite. Namba ya simu ni hiyo, you can call them. We are in Murang'a County. Sisi so far tunaishi Murang'a County. Of course, nikisema Murang'a tunamaanisha county, yes, but of course Murang'a iko na places mingi za kuishi. Hatutasema sana. So anafanya the, now he has to do, he had to do the packing now kwa sababu kazi imeisha. So ni kupack mizigo, alafu baadaye sasa aondoke na kila kitu inakuwa sawa. Steve Kinyanjui, bye bye.